Kwa hiyo hayo ndio tunaita ni mafundisho ya mataifa, au tunasema miungu ya mataifa haijawahi kubadilika. Unaona? Toka mwanzo wa dunia miungu ya mataifa haijawahi kubadilika. Wana miungu ile ile. Utakuta Babeli walikuwa wanaabudu yule yule mungu, lakini katika jina jingine. Ukuta kwa watu wa Uajemi, watu wa Persia na watu wa Rumi walikuwa wanaabudu miungu ile ile, lakini kwa majina mengine. Kwa mfano ukienda kabla ya Ukristo, Krismasi ilikuwa inasherekewa Rumi, ambao huko Rumi ilikuwa inaitwa kama inaitwa Saturnalia. Kwa hiyo Biblia inapokuambia miungu ya mataifa haijabadilika, kinachobadilika ni jina tu. Kwa mfano ukienda mambo ya mtu kuzaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu yalianzia Misri. Au mambo ya Utatu Mtakatifu yalianzia Babeli. Ya kipindi cha nani tunaita Nimrod, ambaye Nimrod yeye ndo alikuwa ni kama vile ni Mungu mkuu, alafu kuna Tamuzi Mungu mwana, alafu kuna mama yake na Tamuzi ni kama Roho Mtakatifu. Ndio kinachoendelea sasa hivi hapo. Unaona kwamba Tamuzi alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Unaona? Na yule Tamuzi ikimaanisha ni jua au Mungu jua. Ndio maana leo unakuta kuna mambo kama ya Sunday worship. Sunday worship. Unaabudu Mungu jua, ambayo huu Mungu jua hakuanza leo, alianzia Babeli mpaka Rumi, kipindi cha kina Mfalme Constantine, ambaye Mfalme Constantine ndio mtu wa muhimu sana kwenye dini ya Ukatoliki, ambayo dini ya Ukatoliki imezaa hizi dini nyingine zote. Kwa hiyo hawa watu wote wanaabudu Mungu mmoja pasipo kujua. Au huyo ndio tunaita Mungu wa miti na mawe, ambapo hapo Uislamu ndio ulitokea kutoka kwa Wakatoliki. Ndio maana ukienda kuangalia yule mjomba wake na Muhammad alikuwa ni Mkatoliki yule. Alikuwa ni father wa Katoliki, au tunasema alikuwa ni Jesuit ambaye alienda kumfundisha Muhammad na kuanzisha hili dini ambalo linaitwa Uislamu. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia miungu ya mataifa haijabadilika. Kilichobadilika tu ni majina na namna ya kuabudu, lakini miungu ni ile ile. Kwa mfano wanaoabudu Jumapili wanamwabudu Mungu jua, ambao wa Babeli pia walikuwa wanaabudu kitu kile kile. Wanaosherehekea Krismasi wanasherehekea kitu ambacho Warumi wao walikuwa wanasherehekea miungu yao kipindi cha Saturnalia. Wanaosherehekea mwaka mpya wanasherehekea mambo ambayo yalikuwa yanasherehekewa Rumi. Wanaosherehekea Valentine na mambo kama, wanaosherehekea Easter ambao ndio tunaiendea, wanasherehekea Mungu anaitwa Ishtar, ambaye alikuwa ni Mungu wa Misri, anaitwa Ishtar, ambaye huyu Ishtar anawakilisha Mungu wa kuzaliana, si Mungu wa nini. Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia na wivu wa Efraimu utaondoka, na wale wanaomuuzi Yuda watakatiliwa mbali. Efraimu hata muhusudu Yuda, wala Yuda hata muhusudu Efraimu. Nao watashuka watairukia bega la Wafilisti upande wa magharibi, nao pamoja watawateka wana wa mashariki. Watanyoosha mkono juu ya Edom na Moabu, na wana wa Amoni watawatii. Anakuambia na Bwana atauangamiza kabisa ulimi wa bahari ya Misri. Kwa hiyo hii ni tunaita ni second Exodus. Anakuambia na kwa upepo wake uteketezao atatikisa mkono wake juu ya mto, naye ataupiga uwe vijito saba na kuwavusha watu wenye viatu vikavu. Kwa hiyo hii tunaona ni kwa Kiingereza tunaita ni second Exodus, au ni kutoka ya pili. Kutoka ya kwanza wana wa Israeli walikuwa wanatoka kutoka Misri, ambao ni Misri ya sasa hivi. Kutoka ya pili wana wa Israeli watatoka katika Misri ya kiroho ambayo vile vile inaitwa Babeli, hiyo hiyo inaitwa Sodom na Gomora, ambao ni Marekani. Ambapo kama tulivyokuwa tunasoma mwanzo kwamba Babeli yule mkuu ambao amekunywa damu za wateule au amepatwa na hatia ya kuwa wateule au watakatifu, huyo Babeli tutasema ni Marekani. Alafu huyo huyo anaitwa Misri. Kwa nini? Kwa sababu aliwachukua wana wa Israeli kwenda utumwani.
Kama nilivyokuwa naongea kwamba Marekani imejengwa kwa damu ya watumwa, na kama Biblia inavyokuambia mji wowote uliojengwa kwa kumwaga damu lazima utaanguka. Unaona? Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Nahum 3 mstari wa kwanza, nakwambia ole wake mji wa damu, umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi, mateka yaondoke. Kwa hiyo hapa tunaongelea ni Misri ya kiroho. Ukienda kuangalia ile Misri ya zamani ilijengwa kwa damu ya wana wa Israeli, na hii Misri ya sasa hivi ambayo ni Marekani imejengwa kwa damu ya wana wa Israeli vile vile, ambapo wamewashikilia wana wa Israeli, hawataki kuwaachia warudi walikotoka, au hawataki kuwaambia kwamba nyinyi ni wana wa Israeli, kwa sababu wakati wanawakamata waliwanyang'anya utaifa wao. Kwa hiyo watoto waliozaliwa vizazi na vizazi wakawa hawajui utaifa wao, wakawa hawajui kwamba wao ndio wana wa Israeli. Kwa hiyo Biblia inakuambia ole kwa huo mji. Tuendelee. Inakwambia mateka hayaondoki, kelele za mijeledi, kelele za magurudumu yafanyayo kishindo na farasi wenye kuparapara, na magari ya vita yenye kurukaruka. Kwa hiyo hawa farasi wenye kuparapara inaenda kwa magari ambayo magari ambayo kwa mfano ukiwa unaangalia labda nyimbo ambayo imetengenezwa labda kutoka California Marekani, unaona yale magari ambayo yanakuwa yanarukaruka hivi, hayo ndio yanaitwa magari yenye kupalapala. Kwa hiyo Biblia inakwambia ule mji uliotengenezwa kwa kumwaga damu wenye farasi wa kupalapala. Huyu farasi anayeongelewa hapa kwa hivi leo ni magari ambayo tunatumia, kwa sababu zamani farasi ilikuwa inatumika kwa usafiri, sasa hivi tunatumia magari. Kwa hiyo Biblia ilikuwa very specific inapokuwa inaongelea huu mji. Hivi vitabu viliandikwa kuongelea mambo ambayo yalitokea zamani, lakini hivi hivi vinatumika kuongelea mambo yanayotokea sasa hivi, kwa sababu Biblia inakwambia hakuna kitu kipya hapa duniani. Mambo yote yanajirudia, yanaenda full cycle. Ndio maana Biblia inakwambia kizazi huondoka, kizazi huja, dunia itabaki milele. Kwamba mambo yanaenda yanajirudia yale yale. Tulikuwa na Misri ya zamani, sasa hivi tuna Misri ya kiroho. Tulikuwa na Babeli ya zamani, tuna Babeli ya kiroho. Tulikuwa na Ninive ya zamani, tuna Ninive ya kiroho. Tulikuwa na miji ambayo ilijengwa kwa kumwaga damu, tuna miji ambayo ilijengwa kwa kumwaga damu na kwa kuwachukua wana wa Israeli utumwani kama Marekani walivyofanya. Unaona? Nakwambia na magari ya vita yenye kurukaruka, mpanda farasi akipanda na upanga ukimetameta na mkuki ukimetukametuka na wingi walioua na chungu kubwa ya mizoga. Ukienda ukaangalia kwenye historia, taifa ambalo linaongoza kwa kuua watu wengi kila siku ni Marekani, sababu wao wanaweza wakaenda tu pale Mashariki ya Kati, wakafika sehemu kijiji hawakipendi wakadondosha bomu kubwa, au wakaenda huko China, ikafika sehemu hawaelewani na Wachina wakadondosha bomu kubwa kama walivyofanya Hiroshima na Nagasaki. Kwenye vita ya pili ya dunia waliona kwamba hawa Wajapani hatuelewani nao, kwa hiyo tukawatandike na bomu la nyuklia, na lile bomu la nyuklia liliua watu wengi sana. Unaona? Kwa hiyo nakwambia ni na mkuki ukimetuka metuka na wingi wa waliouawa na chungu kubwa mizoga haina mwisho. Wanajikwaa juu ya mizoga yao kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri. Kwa hiyo yule kahaba aliyeongelewa kwenye Ufunuo wa Yohana ya 17, au kwa Kiingereza tunamuita MYSTERYBABYLON, the Mother of Harlot. Yule kahaba anaongelewa tena kwenye kitabu cha Nahum 3. Kitabu cha Nahum 3, yule kahaba anaongelewa tena. Unaambiwa yule kahaba mzuri ni kahaba mzuri kwa nini? Kwa sababu ya yale matamanio yake.
Ndio maana kila mtu anatamani kuishi Marekani, kwa sababu Marekani kuna vitu vingi vya kufanya, kuna mambo mengi ya kufanya, kuna uhuru mwingi. Unaona? Kwa hiyo kila mtu hapa duniani anatamani kuishi Marekani. Huyu ndio tunamuita kahaba mwenye kutamaniwa, kahaba ambaye anatamaniwa na watu, kahaba ambaye kila mtu anataka kuwa naye. Ni sawa tu na wewe unapoenda sehemu ambapo makahaba wanajiuza, ukakuta kahaba yule maarufu ambao kila gari inapaki pale kumuijia yule kahaba. Ndio kama ilivyo kwa Marekani, kila mtu, kila mfalme hapa duniani, wao wale wafalme wa Uarabuni kule, tunaita wapi? Tunaita Dubai. Wale yule mfalme wa Dubai, mfalme wa Saudi Arabia, wote lazima waende Marekani. Kwa nini? Kwa sababu ni Marekani ni yule kahaba ambaye anatamanika au kahaba wa kutamaniwa. Anakuambia kwa sababu ya wingi wa ukahaba wa yule kahaba mzuri, yule bibi wa mambo ya uchawi auzai mataifa kwa ukahaba wake na jamaa za watu kwa uchawi wake. Kwa hiyo huu uchawi unaoongelewa hapa ni mafundisho au tunasema ni philosophy, mafundisho ya magharibi au miongozo ya watu wa magharibi. Miongozo au mafundisho ya watu wa magharibi ni sawa na uchawi. Ndio maana na wewe mwanamke wako anapoambiwa yeye ni superwoman, wewe ukamwambia wewe sio superwoman, mnaweza hiyo ndoa inaweza ikavunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale mafundisho ni sumu, sawa na uchawi. Yeah? Kwamba wewe ni superwoman, mimi wewe sio superwoman. Unaona mtu anaanza kudai talaka. Au mwanamke wako anapokuambia nataka haki sawa, ukamwambia hamna, hiyo ndoa inaweza kuvunjika. Au mwanamke wako anapomwambia nataka nioe mwanamke mwingine, anasema hamna. Mafundisho ya magharibi yanatuelekeza kuoa mwanamke mmoja, ndoa inavunjika hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa anawauza mataifa kwa uchawi wake, au anawauza mataifa kwa ukahaba wake. Unaona? Kwa hiyo nitarudia tena, anakwambia auzae mataifa kwa ukahaba wake. Na huu ukahaba hapo unaoongelewa ni mafundisho, au kwa Kiingereza tunaita fornication. Anakwambia na jamaa za watu kwa uchawi wake. Huu uchawi unaoongelewa hapa sio uchawi wa kuponda. Huu uchawi unaoongelewa hapa ni philosophy au mafundisho. Kwa mfano wewe ukienda kwa wale Waarabu, ukitukana tu Muhammad wanajiua, alafu wakiamini wakijiua vile wanaenda peponi, kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo mafundisho yanaweza yakawa na nguvu mfanano wa uchawi. Unaona? Au kwa Kiingereza kingine tunaita enchantment, au tunasema enchantment. Ndio unaweza ukakuta unaweza ukakuta kuna maneno ya Kiingereza mengine kama umekuwa disenchanted au umekuwa enchanted. Kwa mfano labda ikitokea labda mwanaume kampenda mwanamke kupita maelezo. Ndio maana watu hao wanapenda kusema wewe jamaa umelogwa wewe. Unakuta mtu amempenda mwanamke bila sababu za msingi. Watu wanaweza kusema wewe bwana umelogwa, haimaanishi kwamba mwanamke alipuliza dawa akamloga yule jamaa. Hiyo inamaanisha tu kwamba yule jamaa amekuwa enchanted.
Alituma kitu kinachoongea Rwanda.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo huu uchawi unaoongelea kwa huyu kahaba inamaanisha ni philosophy au mafundisho umagharibi. Sababu kila mtu sasa hivi anataka kuishi kama magharibi. Mara kuna wengine wanajiita masuperwoman. Wewe unajiita superwoman, umekaa wiki hujaingiza hata 100. Superwoman iko wapi hapo? Ni watu wanapewa vichwa tu. Hakuna cha superwoman wala hakuna cha haki sawa. Na hiyo kwenye Biblia haipo. Hayo ni mafundisho ya magharibi. Na serikali zetu za Afrika zinafanya hivyo kwa sababu wasipofanya hivyo hawapewi misaada. Ni kitu rahisi. Wao unadhani kuna mtu hapa Afrika anaamini kwamba kuna haki sawa? Labda wewe mjinga. Sasa haya majamaa yanayojifanya kwamba yamefika vyuoni, umefika chuo kikuu, umeelimika, una kaelimu kako, kwa hiyo unaona sasa wewe. Na tunaposema kwamba hakuna haki sawa, hatumaanishi kwamba mwanamke anyanyaswe. Unaona Biblia haihubiri mambo ya haki sawa, lakini inakwambia wanaume wapendeni wanawake zenu kama Yesu alivyompenda kanisa. Kwa hiyo kuna hiyo tu tunaongelea ni sheria iliyopo kwamba mwanaume unakuwa juu ya mwanamke, lakini hiyo haimaanishi kwamba hutaki kumpenda mke wako. Lakini wazungu wanakwambia hamna, usipokuwa sawa na mwanamke kuna unyanyasaji tu utatokea. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Tunaendelea, anakwambia tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitaifunua malinda yako mbele ya uso wako, nami nitaonyesha mataifa uchi wako. Kwa hiyo hii ndio kinachoendelea sasa hivi. Watu sasa hivi wameanza kuamka kuhusu ulaghai wa Marekani, ulaghai wa mataifa ya magharibi, kwamba Mungu anasema ataufunua uchi wa huyu kahaba, ambao huyu kahaba kama tulivyoona ni Marekani. Unaona, huyu kahaba tuliyeona ni Marekani. Kwa hiyo Mungu anasema ataufunua uchi wa huyu kahaba, atawaonyesha mataifa wote uchi wake. Ndio maana sasa hivi watu wameanza kuona kwamba Marekani sasa hivi si watu wazuri, ni mabeberu, wanatunyanyasa. Watu wote Afrika na dunia nzima wameanza kuamka. Kwa hiyo huu ndio uchi wa yule kahaba unafunuliwa. Itafika sehemu sasa Marekani watashindwa kuwatawala watu, kwa sababu Marekani wanatawala kwa uongo au kwa mafundisho. Wanakuja wanawafundisha kwanza mafundisho, alafu ndio wanakuja kuwatawala. Wanakuja kuiba rasilimali zetu. Lakini Mungu anasema au Yahweh Hashem Yashai, Mungu wa majeshi, au anasema kama the God of Sabaoth, the God of armies. Anakuambia kwamba uchi wa yule kahaba utafunuliwa. Endelea, anakwambia tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua malinda yako mbele ya uso wa watu, nami nitawaonyesha mataifa uchi wako. Ndio kinachoendelea sasa hivi. Kinachoendelea sasa hivi, mataifa hata ya Afrika yameanza kuamka na kuona wa magharibi sio watu wazuri kwa afya zetu. Mambo wanayotuletea, mafundisho wanayotuletea, jinsi ya kuwalea watoto wetu, jinsi ya kutawala nchi zetu. Wanataka waingilie jinsi mnavyoamua mambo. Kwa hiyo huyo ni Bwana ndio anafanya hivyo, nakwambia na nami nitatupa uchafu uchukizao juu yako kukufanya uwe mchafu, nami nitakufanya kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau. Kama sasa hivi mambo yanayoendelea kuhusiana na China na Marekani. Wa China kama hivi juzi walienda kwenye press conference. Umeona? Wa China na Marekani walienda kwenye press conference, na kwenye hiyo press conference wa Marekani wakawa wanawaambia wa China kwamba nyinyi mnakiuka haki za binadamu, kwamba nyinyi sio nchi ya kidemokrasia, mnakiuka haki za binadamu. Lakini wa China nao wakawaambia, wakawageuzia kibao, wakawaambia Marekani, nyinyi wenyewe mnakiuka haki za binadamu. Umeona? Kwa hiyo wao Marekani wanachokifanya ni wanawanyoshea mikono. Kwa mfano kama China, nyinyi mnakiuka haki za binadamu, hamna demokrasia. Wachina nao wakawanyoshea, nyinyi na nyinyi Marekani mnakiuka haki za binadamu. Kwa sababu mwaka jana Marekani kuna yule Mwafrika aliyeuawa na Waafrika wengi wanauawa. Kwa hiyo Wachina nao wakawaambia, nyinyi mnawaua Waafrika huku, mnawaua watu wa mataifa mengine. Unaona? Kwa hiyo huo ndio uchafu na aibu ambayo itampata huyu kahaba. Anakuambia na kitu cha kutazama kwa dharau. Hata itakuwa wote wakutazamao watakukimbia wakisema, Ninawi ameharibika, ni nani atakayehurumia? Nikutafutie wapi kufariji? Je, wewe huu mwema kuliko? Kwa turudi kwenye kitabu cha Ufunuo tukaangalia kuhusiana na anguko la Babeli. Kwa hiyo ni Ufunuo wa Yohana 18 anakuambia, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka juu ya nchi, ikaangaza kwa utukufu, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Umeanguka, umeanguka Babeli uliye mkuu. Umeanguka, umeanguka Babeli uliye mkuu. Ambaye hiyo Babeli kama tulivyoona ni Marekani. Babeli ataangukaje? Kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia, ambayo hiyo ndio vita ya Armageddon au vita ya Gog na Magog, au Waislamu wanasema vita ya Juju na Majuju. Anakwambia akalia kwa sauti akisema, umeanguka, umeanguka Babeli Ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wako. Haya mafundisho haya ambayo Marekani anawang'aniza watu wawe nayo, ushoga na mafundisho mengi kama hayo. Anakuambia wewe usipokuwa shoga hatukupi msaada. Kwa ndio hivyo anakuambia, kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wako, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Ukienda kuangalia kwenye Biblia ya Kiingereza anakuambia come up hither, ambayo hiyo tokeni kwake enyi watu wangu, hiyo inaenda kwenye unyakuo. Na huyu Babeli anayeongelewa hapo, kama tulivyoona, sio Romani Katoliki. Hii ni nchi Marekani. Hauwezi kukuta neno Marekani kwenye Biblia humu. Unakuta maelezo ambayo ukiyasoma vizuri yanashabihiana na Marekani. Na hilo neno Babeli sio neno kubwa sana, ina maana ya kwamba ni machafuko. Mfano mmoja nikutolea mfano mzuri, ukienda Marekani sasa hivi kuna jinsia ya tatu. Hiyo jinsia ya tatu inaitwa jinsia X. Jinsia ambayo haijulikani. Kwamba mtu anakuwa na jinsia haijulikani ni ya kiume wala kike. Ni wale watu ambao wanataka kubadilisha jinsia kutoka jinsia moja kwenda jinsia nyingine. Hiyo ndio jinsia ya tatu. Anakwambia, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amemkumbuka. Mlipeni kama yote alivyowalipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kilo alichowachanganyishia mchanganyishieni maradufu kwa kadri alivyojitukuza na kufanya anasa. Mpeni maumivu na huzuni kadri hiyo hiyo, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Hivi ndivyo watu wanavyofikiria. Wanafikiria kwamba Marekani itaendelea kuwa ni hili nchi kubwa ambalo watu wanaendelea kufanya maovu. Sababu sasa hivi Marekani imekuwa ni nchi ambayo linahubiri maovu kwenye pande kuu za dunia. Unaona? Linahubiri maovu, linahubiri watu kuwa mashoga. Linahubiri mataifa kufanya uovu usio kwa kupindukia. Kwa hiyo anakwambia mimi nitaketi malikia milele. Hicho ndio kiburi walichonacho. Wanadhani kwamba hawezi kuanguka, lakini Biblia inakwambia ataanguka ndani ya lisali moja. Tunaendelea kusoma, anakwambia mstari wa 9, na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea wauonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu. Kwa hiyo huyu Babeli sio dhehebu, huyu Babeli ni mji. Unaona, kwa hiyo hii Babeli ni mji. Ndio maana Biblia inakwambia umeanguka, umeanguka e Babeli uliokuwa mji mkuu. Kwa sasa hivi tunapoenda siku za mwisho, mji mkuu ni upi? Ambao unasambaza, unahubiri machafuko pande kuu za dunia. Wanakuja mpaka hapa Afrika kukuambia watoto wako wawe mashoga. Ni nchi gani hiyo? Ni Marekani. Alafu hapo hapo wanajifanya kuwa wao ndio taifa la dini. Kumbe ni wanafiki. Wao wanajifanya kuwa taifa la dini, lakini wanakuja huko wakikuhubiria watoto wako wawe mashoga, kubadilisha jinsia, ndoa za jinsia moja, sijui haki sawa na upumbavu kama huo, na mambo mengine mengi. Wanakuambia kwamba Mungu ni mweupe. Wewe ulishawahi kumuona Mungu? Wewe ulishawahi kwenda mbinguni ukamwona Mungu ni mweupe? Sijui Yesu ni mweupe, wana wa Israeli ni weupe, wana wa Israeli ni wazungu, wana wa Israeli wanatoka mashariki ya kati, wanawezaje kuwa wazungu? Anakwambia wakisimama mbali, anakwambia nitarudia, na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea waonapo moshi wa kuungua kwake, wakisimama mbali na hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule mkuu, Babeli, mji ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. Kwa hiyo tukienda kwenye hiyo vita ya Armagedoni, kwamba hii Babeli ataangamizwa ndani ya lisali moja kupitia vita ya tatu ya nyuklia.
au wazungu wanaita thermonuclear war. Tunasema thermonuclear war. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea, anakwambia Babeli mji ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yake tena, bidhaa za dhahabu na fedha na kito chenye thamani. Mstari wa 15 anakwambia, na wafanyabiashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu na maumivu yake, wakilia na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu, kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa, na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na kwa mabaharia, nao wote watendao kazi baharini wakasimama mbali wakalia sana walipouona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Kwa hiyo hii Babeli iliyokuwa inaongelewa hapa si dini. Hii Babeli iliyokuwa inaongelewa hapa ni mji, ni mji ambao kama nilivyokuwa naongea, hii Babeli iliyokuwa inaongelewa hapa ni mji. Unaona? Ni mji ambao ulikuwa umepambwa, mji wenye utajiri, mji wenye malighafi, mji wenye starehe ya kila aina. Kwa hiyo wale watu waliofanya biashara na huu mji, kwa sababu anakuambia ukitaka kuwa tajiri wewe nenda kafanya biashara na Marekani, au nenda kafanya biashara Marekani wewe ukitaka kuwa tajiri. Kwa hiyo wale watu wote waliojipatia utajiri kutoka kwa huyu kahaba au huu mji unaitwa Marekani, watasimama mbali wakiangalia ule moshi wa kuangamia kwake. Unaona? Anakwambia katika lisali moja mji wenye utajiri namna hii umekuwa ukiwa. Kwa hiyo hapo tunaenda kwenye vita ya tatu ya dunia, au tunasema thermonuclear war. Kwa hiyo tunaita the war of Armageddon, au tunasema ni vita ya Armageddon. Tunasema ni vita ya Armageddon. Kwa hiyo nitaendelea, nakwambia mstari wa 20 nakwambia, furahini juu ya enyi mbingu nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amehukumu hukumu yenu juu yake. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, kama jiwe kubwa la kusagia ambayo inaitwa Great Millstone. Akainua jiwe kubwa kama jiwe la kusagia, anakwambia akalitupa katika bahari akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. Kwa hiyo lile jiwe kubwa kama la kusagia, hii ilikuwa inaongelea mabomu ya nyuklia, sababu bomu la nyuklia kile kichwa cha nyuklia ni kimekaa kama jiwe la kusagia. Kwa hiyo hili jiwe lililochukuliwa likatupwa baharini na huyu malaika ambalo liliitoesha Babeli kabisa, hii inaongelea mabomu ya nyuklia. Unaona? Hii inaongelea mabomu ya nyuklia, ambapo hivyo ndivyo Marekani itaangamizwa. Marekani itaangamizwa kwa njia ya vita ya tatu ya nyuklia, ambayo hiyo vita ya tatu ya nyuklia ndio tunaita vita ya Armageddon. Unaona? Kwa hiyo kutoka hapo turudi Ufunuo wa Yohana 6. Ufunuo wa Yohana 6. Ufunuo wa Yohana 6:12 anakwambia nami nikaona alipoifungua mihuri Muhuri wa sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi, jua likatiwa likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea baada ya ule mlipuko wa mabomu ya nyuklia. Kama wanasayansi wanapokuambia baada ya mabomu ya nyuklia kulipuka kutakuwa na kiza, sababu ule moshi utainuka utaenda kutanda angani, kwa hiyo utazuia jua lisiwake. Anakwambia na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini unavyopukutisha mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zitaondolewa kama ukurasa unavyokunjwa. Hii tunaita ni mushroom cloud. Kwa hiyo unapozungumzia Ufunuo wa Yohana 6 kuanzia 12, unaposema kwamba muhuri wa sita utakapofunguliwa, kwa sababu Yohana alionyeshwa malaika walikuwa na mihuri saba. Ule muhuri wa sita utakapofunguliwa, katikati ya muhuri wa sita na wa saba, hapo ndio kutatokea vita ya Armageddon, ambapo vita ya Armageddon ni vita ya tatu ya dunia. Anakwambia nyota za anga zitaanguka. Zile nyota za anga inamaanisha ni Yohana wakati anaangalia hii vita ya tatu ya nyuklia inatendeka, aliyaona yale mabomu ya nyuklia au vile vichwa vya mabomu ya nyuklia vinashuka kama nyota kutoka angani. Kwa sababu kipindi hicho hii teknolojia haikuwepo, akayafananisha vile vichwa vya mabomu ya nyuklia na nyota za angani. Kwa hiyo zile nyota za angani zinapoanguka kama mtini ukipukutisha majani yake, ile ilikuwa inamaanisha mabomu ya nyuklia au tunaita ni nuclear warhead. Anakwambia na wafalme wa dunia na wakuu wa majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango za chini ya miamba ya milima. Ndio maana ukienda kuangalia hawa matajiri wakubwa wa Ulaya wanatengeneza maandaki ambayo yatakuwa na uwezo wa kuhimili tetemeko la vita ya tatu ya nyuklia. Hayo ndio majabali ambayo watajificha na kuyaambia kwamba yenyi majabali tuangukieni, ili utufiche kutoka kwa yule aliyeketi katika kiti cha enzi. Sababu ukienda wenzetu huko Ulaya wanajua vita ya tatu ya dunia inakuja. Ndio maana wanatengeneza majabali au wanatengeneza mahandaki ambayo yatakuweza kuhimili ile tetemeko itakayotokea na vita ya tatu ya nyuklia. Unaona? Ambayo haya mahandaki yanaitwa nuclear nini? Nuclear fallout au underground military bunker. Unaona, underground military bunker ambapo huko ndio watakuwa wamejificha wakingojea vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo Babeli ambaye ni Marekani ataangushwa kwa vita ya tatu ya nyuklia ambayo tunaita ni Thermonuclear War. Thermonuclear War. Unaona? Ambayo hiyo hiyo ndio inaitwa vita ya Armageddon. Kwa hiyo nitaenda tena kusoma kwenye kitabu cha Yoeli 3:2, anakwambia nitakusanya mataifa yote nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli ambao wamewatawanya katika mataifa na kuigawa nchi yangu. Kwa hiyo tunaendelea na ile mihuri saba ya Ufunuo wa Yohana. Unaona? Mihuri saba ya Ufunuo wa Yohana, ambapo sasa hivi tupo tunaelekea kwenye muhuri wa sita, ambao muhuri wa sita ndio unawakilisha lile tetemeko ambalo lilisababisha mpaka visiwa vingine vikakimbia, ambalo lile tetemeko linaongelewa kwenye muhuri wa sita linamaanisha vita ya Armageddon, ambayo kwa jina jingine inaitwa vita ya tatu ya dunia, ambayo itakuwa ni vita ya tatu ya nyuklia. Hiyo ndio vita ya Armageddon. Ukienda kwenye Yoeli wa 3:2 anakuonyesha mpaka vita ya Armageddon itaanzia wapi. Unaona? Yale mataifa yanayoenda kupigana pale Mashariki ya Kati, sidhani wanaenda kwa sababu wamekosa vitu vya kufanya. Ile pale ni unabii, ule wanatimiza unabii. Unaona? Ile ni Yoeli 3:2. Biblia inakwambia Mungu atawakusanya mataifa yote kwenye bonde la Yehoshafati. Bonde la Yehoshafati ni ile bonde pale unaloliona pale Mashariki ya Kati pale Saudi Arabia. Huko ndiko vita ya Armageddon itatokea, au vita ya tatu ya dunia. Kama Biblia ilivyoandika, nakwambia nitakukusanya mataifa yote nami nitawaleta chini katika bonde la Yehoshafati, na huko nitawahukumu kwa ajili ya watu wangu na kwa ajili ya urithi wangu Israeli, Ambao wamewatawanya katika mataifa na kuigawa nchi yangu. Nao wamepiga kura watu wangu, na mtoto mwanaume wamemtoa ili kupata kahaba. Kwa hiyo Biblia inakwambia kutakuwa na vita ya Armagedoni. Anakuelezea itatokea wapi na kivipi na kwa muda gani. Sio hivyo tu, anakuelezea na sababu kwa nini vita ya Armagedoni itatokea. Vita ya Armagedoni itatokea kwa sababu mataifa waliwachukua wana wa Israeli wakawapeleka utumwani, ambao kwenye historia unaita slave trade. Kwenye historia unaita slave trade. Kwa ndio hivyo Babeli itaanguka kupitia vita ya tatu ya dunia, ambayo hiyo Babeli ndio Marekani, ambao vita ya tatu ya dunia itakuwa nuclear kati ya Urusi, China, Irani na Marekani. Vita ya tatu ya dunia ambayo itakuwa ni nuclear.